Baba yako alikuruhusu, ni wakishua?
Ni mtu wa dini sana, madrasa sana. Madrasa ilikuwa nyumbani. Usiku mzee kaingia kalala, mimi naruka zangu ukuta, chap, naenda navizia saa 8, saa ngapi, saa 9.
Unaenda unafanya.
Wako kwenye usingizi mzito, na naruka tena geti naingia ndani naenda kulala.
Kuna mahali ulifanikiwa kujenga.
Hapana, bado. Mimi gari nabadilisha kila siku tu. Yeah. Mimi sikupata matunda ya albamu yangu ni So.
Unamkumbuka Pasha wewe? Unakumbuka Niso, unakumbuka Amekuwa ambao alishirikiana na Tunda Man, unakumbuka Hidaya pamoja na nyinginezo nyingi ambazo ziliwahi kufanya vizuri sana sana sana. Mkali ambaye alitinda nyusi na akatrendi sana, alinyoshewa sana vidole. Nakumbuka enzi hizo. In the building leo tuko naye hapa ndani, utasikia mengi, alikuwa wapi, amepotelea wapi. Kumbuka ana EP yake ya Love and Flavor ambayo tayari imeshakuja mjini. Anatumia mbinu gani kuifanya iende kama zilivyoenda zile za zamani, pamoja na mengine. Pasha, kama kawa mzee, fresh bwana.
Yeah. Kama kawa, mambo vipi? Naam.
Niseme happy new year, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Karibu sana Ayo TV.
Kwa sababu bado tuko mwanzo wa mwaka kabisa. Yeah, asante sana, nashukuru kufika hapa Ayo TV. Shukrani sana. Yeah.
Nimefurahi kabla sijafa nimekutana na wewe.
Wow. Kwa nini? Imekuwa special sana.
Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye kipindi chako. Ulikuwa vizuri sana kuanzia mziki, kila mtu aliimba.
Okay. Yeah. Ndio.
Yeah, hongera kwa hilo.
Shukrani sana. Yeah, saizi niko hapa pa Dar es Salaam.
Pasha anaishi wapi sasa hivi?
Yeah.
Hapa mjini Dar es Salaam.
Yeah.
Na pamoja ukiwa hapa hapa, harakati za mziki zikoje?
Yeah. Yeah, kikweli harakati za muziki ziko vizuri, zinakwenda sawa tu. Yes, japokuwa pamekuwa na ukimya hapa kwa muda, lakini activities zingine zinaendelea, kwa maana kuingia studio kurekodi na rekodi kama kawaida, lakini show niko nafanya sana sana tu.
Mara mwisho kufanya show ilikuwa nini?
Mara mwisho nimefanya ilikuwa ni mwaka mpya.
Mwaka mpya.
Yes, mwaka mpya nilifanya.
Ulipiga wapi?
Nilikuwa Kilombero.
Kilombero.
Yeah.
Hako kule mikoani sana tu.
Mzee, mashabiki zetu wako huko sana tu. Yeah, kwa hiyo tunaruka nao tu mikoani kote sana tu.
Okay.
Yeah.
Miongoni mwa vitu watu watakao kusikia, sawa anafanya mziki, anapiga show na nini, why hayupo kwenye ile peak ambayo alikuwepo kama kipindi kile?
Yeah.
Kuna mahali aliteleza na maisha yake yalikuwaje baada ya hapo?
Okay, anyway, labda niliweke sawa ili. Naweza nikasema si mimi tu peke yangu katika wasanii ambao walifanya vizuri zamani, kwa maana sasa hivi hawasikiki. Yes, kila mtu ana changamoto yake ambayo amepitia ambayo amemfanya aweze kuwa kimya. Lakini nikijizungumzia mimi mwenyewe binafsi, watu walishangaa, Pasha tunamkubali na tunapenda nyimbo zake, lakini why hatumsikii?
Sure.
Na si kwamba ngoma zilikuwa zinatoka alafu hazifanyi poa, lakini kwamba kulikuwa tuna ukimya mwenyewe binafsi. Story ni hivi kwamba baada ya kuachia albamu yangu ya Niso ilitoa 2008 mwezi wa pili, baada ya kuachia ikafanya vizuri mtaani, nikapiga show nyingi sana. Lakini hapo kabla tulikuwa na ile historia kwamba bwana wasanii bwana wanafanya vizuri afu baadaye maisha yanakuja yanabadilika. So kama unafanya muziki unaweza ukatafuta na vitu vingine vya kufanya. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi kilinipeleka pembeni na muziki. So kulikuwa na vitu vingine ambavyo nilikuwa navifanya. So nikawa nimegawa muda wangu huko. Yes, kwa sababu unajua muziki ni kitu ambacho kinaishi, unaweza kufanya katika umri wowote na wakati wowote tu. So nikawa naweka misingi ya vitu vingine kwa sababu unajua mimi nimeanza kuhiti bado niko mdogo.
Kabisa.
Yes, nilikuwa na kama miaka mingapi? Miaka 20.
Do, star.
Yes. Na sasa hivi na kama 35 hivi. Kwa hiyo unaona jinsi gani. So ilipaswa niweke vitu vingi sana sawa sawa, and then nikishakuja kukaa vizuri sasa mambo mengine yaweze kwenda. Yeah.
Miaka 15 kwenye game.
Yeah.
Do, ulikuwa unafanya nini?
Nikujihusisha na shughuli zingine ndogo ndogo tu za biashara na hapa na pale. Yeah.
Ka biashara gani?
Nimebadilisha biashara nyingi sana. Nimefanya kuuza magari, yes, nimefungua maduka ya nguo, yeah, nimesafirisha mazao, vyakula na vitu tofauti tofauti. Yeah.
Na zilikuwa zinaenda zinakufa ama zilikuwa zinaenda unabadilisha tu?
Kila kitu kinakuwa na hatua. Yaani unajua unavyofanya biashara fulani, yes, kwa maana unatoka pale unaenda kwenye lengo lingine. Yes, unaweza kuanza na biashara fulani, yes, ikishakufikia lengo lako ulilokusudia, unahama unaenda katika biashara nyingine kubwa zaidi. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nabadilika badilika. Yeah.
Safi. Unakumbuka mziki ulikupa nini na nini kipindi kile ambacho ukajivunia sana, ukiachilia hizi biashara ulizokuja kugusa, vitu vya kuonekanika ambacho unasema daichi ni ile album ya Niso ambayo nilitoa ile 2008?
Okay, anyway, naweza nikasema ni kwamba kitu kimoja. Mimi historia yangu ya muziki iko tofauti. Mimi nilitoka shule tu. Yeah. Baada ya kumaliza kidato cha 4.
Ukaingia.
Yes, babangu akaniambia unaje maisha yako ya huko mbele? Nikamwambia maisha yangu mimi naona kwenye muziki.
So unataka nini sasa nikufanyie ili kazi zako za muziki ziende vizuri? Nikamwambia mimi nipatie tu pesa niende studio nikarekodi.
Do.
Yes, nikafanya album na uhakika kulingana na uwezo wangu kila kitu kitaenda vizuri. Na sikuwa nazungumza tu kama ilikuwa masiara, na kutokana na historia yangu tangu niko shule. Mimi nimeshiriki mashindano ya huko sekondari huko, nimekuwa namba 1 kimkoa, kikanda, kinini kinini miaka yote hiyo.
Kusini hiyo.
Yeah, kwa kila mtu anajua Pasha ni nani. Na hata mimi mwenyewe mzee wangu alikuwa anakuja kwenye show zangu kuangalia. Kwa sababu wazee wake, rafiki zake wazee walikuwa wanamsimulia, wana mwanao anafanya vizuri sehemu fulani, yule anakuja anaangalia, ah, kweli jamaa anafanya vizuri.
Okay.
So nikamwambia akili yangu yote naangalia kwenye muziki. Nikamwambia so unataka nini? Nikamwambia pesa tu. Nikarekodi, najua nikisharekodi hapo itakuwa ndio mwanzo wangu, mengine ataendelea. So ilikuwa issue tu anipatie pesa ya kurekodi album.
Alikupatia shilingi ngapi?
Sasa nikamwambia mzee, ngoja tufanye kitu kimoja. Nipatie pesa ya kurekodi wimbo mmoja. Zamani nilikuwa narekodi 150,000. Yes. Akaniambia basi haina shida, wewe chukua 150,000 hii hapa, chukua na nauli ya kwenda kuishi kwa Dar es Salaam kwa kipindi ambacho utafanya kazi zako. Kwa kweli ile pesa ilikuwa na baraka sana mzee wangu. Yes, kweli nikaenda Metro Studio kwa Sadiq Morin wakati ule. Nikarekodi wimbo wangu ulikuwa unaitwa Namwimbia. Yes, 2006. Yes, ndio ikafungua mambo yote kwa sababu Namwimbia ilivyokuja kutoka, ya ndio baadhi ya wadau wakaniona. Nikakutana na Jilava. Yes, nikawa pale studio kwa KG Records pale. Yes, nikapata deal ya kurekodi album ya Niso. Yes, kwa hiyo mambo yalikuwa yamekwenda hivyo.
Safi.
Yeah.
Do, ni naweza nikawa
Kwa hiyo naweza nikasema katika vitu ambavyo vimenipa muziki wangu, umenifungulia vitu vingi sana. Sana. Yaani vyote ambavyo navifanya sasa hivi vimetokana na muziki wangu. Yaani umenitengenezea msingi kwa sababu haishi tu kwenye kuimba, inanikutanisha na watu wengi, inanipa channels kibao, deals kibao unazofanya, inakutanisha na wadau ambao sikutegemea kukutana nao katika maisha yangu. Yes, imenifikisha mbali. Kuna sehemu zingine nimeenda nimeona fursa za kimaisha, nimeenda kufanya. Yes. Kwa hiyo ndio hivyo.
Safi, safi sana.
Yeah.
Ni wazazi wachache sana ambao wanaweza kuruhusu hilo.
Yeah. Wachache sana.
Baba yako alikuruhusu. Ni wakishua. Ulikuwa umetoka kwenye familia ya kishua.
Hapana. Maisha ya kawaida, alafu ni mtu wa dini sana. Yeah.
Dini gani?
Islam.
Do, ulikuwa madrasa sana.
Yeah, madrasa sana. Madrasa ilikuwa nyumbani. Baba yangu alifunga madrasa kwa sababu ya watoto wake, kwa tukawa tunajumuika na watoto wa mtaani kwetu pale, tunasoma madrasa ya ndio hivyo.
Ha? Haikuletaga shida kwamba wewe unatufundishia watoto wetu hivi, mwanao anafanya muziki wa hivi?
Mazingira yalivyokuwa ni kwamba unajua mwanzo tafsiri ya mziki ni uhuni. Hiyo ni anakupa picha moja kwa moja, yani Bongo Flava ni uhuni. Umeelewa?
Ulivyokuwa unahesabika ya.
Yes. So nilikuwa nafanya kwa kujiiba. Usiku mzee kaingia kalala, mimi naruka zangu ukuta, chap, naenda navizia saa 8, saa ngapi, saa 9, wako kwenye usingizi mzito, na naruka tena geti naingia ndani naenda kulala.
Unaenda unafanya. Du.
Lakini sasa story kutokana na nilivyokuwa nafanya poa kwa kwenye sehemu tofauti tofauti, habari zikawa zimefika. Kwa hiyo ikawa, vipi unafanya hichi kitu vipi, mbona mambo na sisi familia yetu, kwa sababu katika historia ya familia yetu hakuna hata mtu anajishirikisha nayo mambo. Sisi ni watu wa biashara tu. Biashara biashara tu. Yes. Kwa hiyo ilikuwa imeleta kidogo changamoto ya kutokueleweka mwanzo, lakini baadaye ikawa fresh.
Okay.
Yes, akaelewa mzee, akaona okay, ngoja nimwachie afanye anachokifanya.
Acha kusupport.
Yeah.
Mko wangapi nyumbani?
Tulizaliwa watano.
Wewe ni wa kwanza au wa mwisho?
Mimi ni uzazi wa tatu. Kwanza sister yangu, akaja brother wangu, mimi nimezaliwa mapacha na pacha yangu wa kike.
Okay. Okay, safi.
Yeah.
Na watu waje kujua hilo.
Yeah, wako baadhi wa karibu wanajua, lakini ndio hivyo wengi hawajui.
Sidhani kama wanajua.
Yes, mimi niko na mapacha.
Pacha anafanya nini?
Yeye ni mfanyabiashara, ana mambo ya saluni hizi, anapamba kwenye maharusi na nini. Yes, ndio shughuli zake.
Okay.
Yeah.
Kwenye mziki ukatoka peke yako na ukashine peke yako.
Yeah, kwenye muziki nimetoka peke yangu tu. Yes, na ndio hivyo.
Kwa miaka 15 kwenye game hapa katikati nini kilipita kwa upako? Kila mtu ana historia yake. Mwingine anaweza kwambia mimi bana kuna muda nilichanganyikiwa nikafanya hivi, mwingine mambo yalifeli nikaona achane achane huko. Wewe unatuambia uliingia kwenye biashara.
Okay.
Ila kuna nini hasa kilifanya isiwe vile? Kwa sababu tunaamini bado ulikuwa uko na moods za muziki pia.
Okay. Nilianza kazi nikiwa mwenyewe, nikapata management ya kufanya nayo kazi, lakini nilipouza album yangu ni So, nilikuwa na ndoto kubwa sana. So nikaona kuna malengo sijafikia, kwa maana kwenye kuuza ile pesa nikashika mkononi. Nilipata pesa ndogo sana, japo kwa albamu yangu ilitembea. Nikaachana na management, nikaanza kufanya kazi peke yangu. Nikaanza na Hidaya. Hidaya ikafanya poa, kanipeleka sehemu mbali mbali. Umenipata? So nikaja tena, nikaja katoa Thamani ya Penzi, nikatoa na Amekuwa na Tunda 2012. Kutoka pale ndo ukimya sasa ukawa mwingi zaidi.
Mm.
So hapa katikati kama nilivyokuambia, nilikuwa nimejiingiza kwenye biashara tofauti tofauti na nimefanya vitu vingi sana hapa mzee katikati.
Mm.
Yes, kwa sababu hata hapo nadhani ndo miaka ambayo tunaweza tukasema mziki wetu kidogo ulianza sasa kama kuharibika haribika.
Mm. Mm.
Yeah, yani kwamba hauangalii talent yako, inaangaliwa wewe una nini ama unaweza kupita njia gani zingine za kibiashara ili mradi upeleke mziki wako. Tofauti na zamani ambao kwamba unajua Pasha ana uwezo, na sauti nzuri, na mashairi mazuri, ngoma kali tu watu ya raia wanapokea. Lakini sasa unaweza kukaa na hivyo vyote, lakini kama una vitu vingine vya ziada ambavyo unaweza nikasema ni vya nje ya muziki, kazi inakuwa haziendi. So ukimya ukaja kwa namna hiyo, lakini pia nilikuwa nafanya vitu vingine, biashara biashara na nini na nini na nini.
Mm.
Nimeuza mpaka yani naweza nikasema vitu vingi.
Du, mpaka nini?
Yeah.
Hiyo kwenye mpaka hiyo yenyewe.
Hiyo mpaka
Hiyo yenyewe kabisa.
nimekwambia nimefanya vitu vingi, nimefanya biashara za magari, nilifunga duka la nguo Mtwara, ilikuwa inaitwa Pasha Classic Wear 2013, nika run mpaka mwaka mmoja, nikalihamisha Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mm.
Yes, lakini pia nikawa nafanya tenda za kusambaza hizi kuku za kienyeji katika mahotel tofauti tofauti na bars tofauti tofauti. Yes, nilikuwa naenda kuchukua mazao sehemu zingine zingine. Yeah, kuna wakati fulani nikataka kuingia kwenye madini na nini na nini na nini.
Oh.
Unajua,
Yaani kwa kifupi wewe hujawahi kulalaga njaa yani.
yes, kwa kifupi ndio hicho. Kwa sababu unajua kipaji tumebarikiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunakitumia kwa ajili ya kujiingizia kipato, lakini haikufungi wewe kusema ushindwe kufanya shughuli zingine. Unanipata?
Yeah.
Yes, na ndio maana ukinikuta mimi unaweza kusema, "Ah, huyu mshikaji mbona kama bado tu msanii ambaye tuko kwenye chat kwa sasa hivi tu."
Mm.
Unanipata? Si mtu ambaye nasema eti nimeshuka kwenye chati au nyimbo zangu hazisikiki sasa hivi nianze kukaa nianze kupata stress. No, hapana, mimi siko hivyo.
Okay.
Yes.
Na uliepukaga vile madawa, pombe nini?
Sijawahi kutumia madawa ya kulevya sio na nini, hapana, sijawahi kutumia.
Mm.
Yes.
Okay. Ishu ya kuchanjaga hapa iliendaga sana.
Yeah, ipo mpaka leo, yeah.
Bado ipo eh? Eh bana eh.
Hii ndio sign yangu, ipo mpaka leo.
Unakumbuka nini ulivyochanjaga hapa? Hebu tukumbushe, ambayo ilikuwa ni noma kwako, unasema da.
Hii kwanza nilianza kuchanja nikiwa kama niko form 3 hivi.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa inaletea shida mwenyewe, nishatandikwa bakora sana shule.
Do. Okay.
Yeah.
Ulimwiga nani?
Hii bwana ilitokea sikumuiga mtu wote kusema kweli.
Mm.
Yeah, sikumuiga mtu wote, ilitokea tu mwenyewe. Kuna mshikaji wangu mmoja alikuwa anaitwa Msafiri.
Mm.
Yeye alikuwa ni kinyozi, rafiki yangu. Yeye ndo alianzisha hii style ya kunyoa hapa. Kwa hiyo nilinyoa siku hiyo sana nikasema, "Ah, bwana nimepooza sana sura yangu mimi ya upole sana. Acha niweke kitu ambacho kitachangamsha uso wangu." Kwa jamaa akanipiga zile chata chap chap zikakaa. Kwa hiyo ikawa ndio style yangu. Nilipokuja kufanya video ya Niso bado niko na ile style. Kila mtu yule msanii bwana, nikupe story.
Na watu wakaanza ku
Kuna siku moja nilikuwa nimeenda Handeni ya kufanya show.
Tanga.
Ndio niko na album ya Niso hapo, ilikuwa kama 2010, 2008.
Mhm.
Yeah. Nimeenda, si unajua lazima upige PA nini, unajua ukishafika wilayani raia wajue kama kweli msanii kafika, na sehemu nyingi hakuna radio na nini, kusema utaenda utajitangaza na nini. Basi kwa kwenye PA nimefika sokoni nini ile, shika mic nini, shika kwenye gari, salimia raia, imba, lakini watu wanaangalia sura. Wako na cover ya album wanaangalia, huyu jamaa mbona anafanana, lakini hapa hapa.
Mm. Hana.
Sasa nilikuwa sijanyoa. Unajua nyusi ukikata zinaota.
Watu hawaamini.
Ah, nikaona itaniharibia issue hii. Ah, fasa mzee nikakimbia mzee sauni mzee nikachonga mzee kwenye show nikaingia vizuri. Ah, ndio mwenyewe huyo. Unajua zama
Alafu na kipindi kile mtu ulikuwa uaminiki.
watu wengi washapigwa. Kwa mfano hata mimi ukiangalia
Mm.
video yangu ni so nilishuti yani kwa kulazimisha, kwa sababu ni so ilikuwa kubwa, sura ya watu ya msanii hawaijui.
Mm. Hawaijui ya.
Kwa hiyo nikasikia kuna jamaa anapiga show Karatu huko, nikasikia jamaa anapiga show Dodoma huko. Nikamwambia Jilava, bana G, watu wanapiga hela. Wewe zinakuja show hapa za hela nyingi unakataa. Watu wanatuibia show, inakuaje? Tunafanyaje? Nika vipi nichukue hizo show niende nikapige mwenyewe? Akamwambia basi hapa dawa ni tupige video. Basi tukaenda pale Mwananchi Production wakati ule.
Mm.
Yes, tukapiga chupa pale likaenda. Yeah.
Safi sana.
Kweli.
Unatokea kusini, miongoni mwa na watu waliofanya vizuri na ukaiwakilisha pia ni wewe pia.
Yeah.
Yaani ukizungumzia kusini ulikuwa unamtaja Pasha.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi ukizungumzia kusini yuko Konde Boy.
Yeah.
Ni watu mnatoka sehemu moja, mna mawasiliano, mna ukaribu na Harmonize.
Yeah. Hatuna ukaribu, lakini tuna mawasiliano.
Mm. Okay.
Yes, kwa sababu naweza nikasema hivi kwa sababu ashawahi kuniita kwenye event zake. Kwa mfano kama Country Boy alikuwa anazindua ile nini, ilikuwa ni sijui ni EP yake, sijui ni kitu gani.
Mm. Mm.
Yeah. Nilienda, yes.
Ulikuwepo. Okay.
Yeah, alinialika.
Okay.
Yeah.
Mlikutana hivi nini bana vipi?
Ano alinialika kupitia manager wake. Yes, lakini baadaye alinipigia simu. Yes, nikaenda, lakini pale kwa sababu shughuli ilikuwa ni ishakuwa mambo mengi. Unajua ya so tukakaa tukaongea hivi mezani tukashikana mkono na vitu, no hapana.
Okay.
Nikifanya hivyo.
Unamwonaje kwenye game?
Upande upi sasa?
Anaitendea haki Mtwara kwenye uwakilishi? Kwa sababu mimi nishaenda Mtwara mara 3 mara 4 kwenye show.
Yeah.
Ikijazwa akipanda ule jamaa, watu wa kusini. Kuna mtu na mtu.
Watu wa kusini kwanza ni wazalendo sana sana. Mimi wamenisupport sana sana sana. Sana. Wamenisupport vya kutosha. Kwa hiyo na hata yeye naona anafanya vizuri. Unajua mimi tuna list ya wasanii wengi ambao wana asili ya kusini. Lakini si ambao wakazi.
Wa kusini.
Mimi nimezaliwa pale, sawa. Nimesoma primary pale, sekondari pale, na nikaanza maisha pale, nikaja kupambana huko Dar es Salaam. Lakini wako ambao ni asili labda tu wajomba zao kwa kule au labda baba zake asili yake kule, lakini alikuwa Dar es Salaam. Wako wengi kina JMO, unasikia kina TID, kina Zedianto, asili yao ni ya kule. Kina Amini. Lakini msanii kama mzawa ina maana ambaye wa kwanza kupeperusha bendera kwa Bongo Flava, ukiachilia ngoma za asili Tongolanga, Mungu amlaze mahali pema ni Pasha.
Okay.
Kwa hiyo wamekuwa wakiniheshimu na nimewapa heshima kwa kipindi kirefu. Unajua imechukua muda mrefu sana mpaka kuja Harmonize kutoka. Pasha nilikuwa niko peke yangu.
Kabisa.
Sikuwa na backup yoyote. Unanipata? Kwa hiyo hata support ambayo anapata yeye kwa wakati huu ambao mimi sisikiki, yeye anasikika, ni ile ile ambayo support ambayo nilikuwa napata wakati ule mimi ambao nilikuwa nasikika kabla yake yeye kuja. Yes. Kwa hiyo anatendea game haki na anawatendea haki watu wa kusini. Yeah.
Okay. Na kuna namna yote uliwahi kufikiria kufanya naye kazi labda, alafu kukawa kuna mipaka?
Yeah, niliwahi kufikiria kufanya naye kazi na nilimcheki na nikamtumia mpaka demo, lakini hatukuwahi kufanikisha hiyo issue. Yeah, na sikusema labda naweza nikawa nikamlaumu kwa kutoka kufanikisha hilo swala. Kila kitu kina mipango. Yeye na management zake wana taratibu za kufanya kazi na mimi na taratibu zangu za kufanya kazi. So kama vitu vinakuwa haviwezi kuingiliana kwa wakati huo, unaipa muda. Mradi wote tuko hai, wote tunaendelea kufanya muziki. One day yes, tunaweza kufanya kazi pamoja. Yeah.
Okay, safi. H Baba pia ni miongoni mwa washikaji zako wa zamani sana. Sasa hivi vipi?
H Baba bado rafiki yangu tu. Bado rafiki yangu, lakini tuna ukaribu kama ule wa mwanzo. Yeah, na ukaribu wetu ulianza kukatika kama 2013 hivi. Yeye alipokuwa ameoa. Unajua kushangia maisha ya familia kuna vitu vinakuwa vina mipaka. Zamani tulikuwa tunaweza kutoka, wewe mwanangu usingizi hauji bwana, tutoke tukatembee. Tunatoka saa 5 usiku tunaenda maklabu na zurura nafanya hivi. Wewe bwana, sasa ngoja njoo getu basi pige story. Sasa ukishakuwa na ndoa na familia, hivyo vitu huwezi, kwa sababu unakuwa uko under mtu fulani, atakuuliza unaenda kufanya nini, unaenda wapi, unafanya nini, unaelewa? So ukaribu wetu ukaanza yes kupungua. Yes, na hata pia asilimia kubwa maisha yake akawa ameanza kuhamishia Mwanza.
Okay.
Yes, kwa hiyo na mimi niko Dar es Salaam hapa, kwa hiyo kuna vitu ambavyo hatuwezi connect pamoja. Yes, lakini pia alipata management kama unakumbuka, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa QS Mwonda. Alikuwa na Kiuchila, ndani alikuwa na Nea Mitego, alikuwa pia na H Baba. Yes, kwa hiyo sasa ukishakuwa chini ya kampuni ya mwanafanya kazi na mimi niko independent, so yeah, inakuwa yeah.
Inakuwa tofauti afu kuna taratibu, lakini kuwa kuna noma wala nini.
Mwanangu sana.
Yeah.
Tunapiga na simu, tunapiga story, vipi inakuaje? Kuna jambo gani? Mzee, kitu fulani umefanyia, si unajua zile sana tu. Kwa hiyo ni mwanangu sana yani.
Siku hizi wanamuita chawa, japo yeye hataki hilo.
Yeah, amechagua njia hiyo.
Hey.
Amechagua njia.
Unajua wakaamini kwa nini Pasha naye labda asipige hizi, unajua ukipiga hizi unarudi mjini kusifia watu, eh?
Kila mtu na haiba yake. Yeah, kila mtu na haiba yake. Yaani ni kama vile tunaweza tukakaa kwenye group ya watu watano. Alafu kuna mmoja anaongea sana, akitoka panakuwa kimya. Umeona, kuna mwingine mkimya sana, mnaongea wote katulia tu. Kwa kila mtu na haiba yake. Yeye ni mtu wa hizo, umenipata. Na hizi mambo mimi naona tu watu wengi tu hawajamzingatia H Baba. Kwa watu ambao wanamjua H Baba, enzi ya kipindi cha nyuma cha magazeti ya maudaku maudaku, ni ambaye huwezi kupita wiki bila kusikia story yake kwenye gazeti. Atafanya chochote kile, mara amekuwa na huyu amefanya jambo gani. Kwa hiyo tulivyohamia kwenye hizi mambo ya digital sasa hivi huku ndio watu wanamuona tu hivyo, kwa sababu wengine walikuwa hawajui story yake. Lakini H Baba ukifuatilia, ni mtu ambaye alikuwa kwenye magazeti, story kibao kibao tu.
Kwa ni maisha yake yuko hivyo.
Mwache hivyo hivyo.
Ya, mwache hivyo hivyo tu, njia ambayo ameichagua yeye. Yes.
Okay. Kuna Diamond, kuna Alikiba, kienda kuna Harmonize.
Yeah.
Wasanii watatu ambao haitapita siku mmoja wapo lazima atazungumzwa.
Yeah.
Asipozungumzwa na wasanii, atazungumzwa na media, atazungumzwa na watu wengine. Unawaonaje kwenye game?
I say mimi naona ni vizuri sana. Na ni vizuri sana nasema kwa sababu gani? Yaani wamekuwa ni kama nyota fulani ya taifa, yani kwamba msanii atakiwa underground chini. Anasema nataka nifikie kama Kiba, nataka nifikie kama Diamond, nataka nifikie kama Harmonize. Umenipata? Yes, yani kama mtu player anasema nataka nichezee Yanga au nichezee Simba. Kwa hiyo umekuwa na watu ambao wanaangaliwa kule na wanafanya vizuri na unaona na washabiki wengi, na muziki wa Tanzania kwa kifupi ukizungumzia Bongo Flava huwezi kuacha kuwazungumzia wao. Yes, kwa hiyo ni fresh tu.
Okay. Na nani pia ukiachilia Harmonize kati ya Diamond na Alikiba kufanya naye kazi hivi karibuni ilikuwepo hiyo mipango?
Alikiba nilishafanya naye kazi katika albamu yangu. Kuna ngoma moja ilikuwa inaitwa Mshikaji Wangu. Kwenye albamu yangu nilifanya naye ambayo ilitoka, na hiyo albamu ilikuwa na nyimbo 14. Nilifanya na baadhi wengi, nilifanya na Somali mule ndani, nilifanya Soul Remix, nilifanya na Queen Darleen, na Alikiba pia nilifanya naye. Kwa hiyo sina noma naye na naweza nikafanya kazi anytime. Pia namkubali, yuko vizuri tu. Yeah.
Okay. Ila Diamond unyama sana.
Unyama wa vipi?
Kupiga naye yani.
Yeah, fresh naweza nikapiga naye. Mimi sina tatizo na mtu wowote. Yaani ninachoshukuru mimi ni sina tatizo na mtu wowote. Alafu mimi katika maisha yangu ya muziki sinaga upande. Mimi napita kokote kule.
That's dope.
Yaani kokote kwa mimi napita, mimi naenda sawa na msanii yoyote ile. Sijagombana na msanii yoyote, sijagombana na chombo cha habari chochote, sijawahi kuzinguana na mwandishi yoyote. Mimi kwa napita popote. Kwa hiyo yote akija ni madi ni kazi, biashara, tunaona tukifanya jambo fulani tena kwenye malengo yetu, basi tunabutua. Wala haina shaka.
Which is good.
Yeah.
Safi sana. Safi. Unakumbuka moment gani na wasanii wenzako enzi hizo? Hebu tukumbushe kidogo, share na sisi. Kuna mengine waga watu hayaoni, na ukizingatia enzi zenu kidogo ilikuwa isipokuwa TV, radio, gazeti.
Yeah.
Sasa hivi simu tu inamaliza kila kitu. Moment gani unakumbuka ilikuwa unyama sana kipindi mlikuwa mko enzi zenu?
Okay. Mimi naweza nikasema kwa sababu maisha ambayo nimekulia ya kimuziki, maisha ya kimuziki nimekuwa G Records. G Records ilikuwa na lundo la wasanii wengi. Tukimzungumzia Alikiba, Queen Darleen, kina Alikom, manipata kina Babli, kina Kim 5. So tulikuwa tuna zile unajua vya ushindani fulani. Yaani unajitahidi yani ufanye kazi vizuri mali bosi akuone kazi yako iende, kwa sababu kunakuwa na foleni. Yaani wote mna record, lakini kazi ya nani inaweza ikamshawishi mkuu ili kazi yake iweze kwenda sokoni. So kuna kaunafiki unafiki pale, kuna mwingine anakuwa chawa producer, ile design ile, unaweza kukaa mara kibao tena unaweza
Ulishakunafikiwa wewe? Na nani? Nani alikuuaga enzi hizo? Tunajua hivi noma ilikuwa, lakini lazima
yaani unajua ile unafika studio pale, watu wamkula buyu tu, vipi shwari? Kuna tiba kazi, kuna watu wanaangalia movie tu kwenye mashine hapa. Wewe babu, vipi tufanye kazi? Subiri. Mzima saa 4 5 mwanangu, unaona vipi? Unaweza kufika watu wanaanza kucheka tu pale, unaona, vipi tena kwaje?
mboshauriwa.
Yaani unafiki mwingi sana unatokea. Unajua kwenye riski, unajua na wasanii bwana ni watu wa ajabu sana. Yaani wasanii yani utaweza kuona tu vingi, lakini tunapokuja kwenye nani issue ya hivi ya watu wengi sana unakutana na roho mbaya.
Wanakaza.
Yaani hakuna mtu ambaye yuko tayari kuona mwenzake anasogea yeye amebaki pale. Wapinzani.
Ushakunjiwaga eh?
Sana sana sana.
Kweli eh?
Vitu vingi sana yani nishakutana navyo.
Ilikuwaje?
Ndio hivyo tu, sometimes unakuta mwingine muda mwingine deal fulani labda ya show na nini, mtu anaweka tu ukuta. Yes. Kama jambo lako lisiende. Yes. Vitu kama hivyo.
Kama vipi? Natamani watu wasikie bana kuna kimoja ilitokeaga bana, kuna show Mbeya bana, mtu akazinguaga hivi.
Sasa nitamface mtu moja kwa moja itakuwa afu itakuwa shida.
Hata kama usipotutajia tu. Lakini msanii wa zamani. Do.
Yeah, wasanii ni ndio hivyo inaweza nikasema ni kwamba
Ni nani?
hiyo ngoja tuiweke tu kwanza kapuni. Yeah, sasa kuleta shida kidogo.
Okay.
Yeah.
Alikiba alikuwaje wakati mko pale?
Alikiba alikuwa ni mtu mmoja cool sana. Yeah, alikuwa ni mtu mmoja poa. Na baada ya kizazi cha kina Alikom, kizazi kilichofuata kilikuwa ni cha Alikiba ambao tukaja na sisi.
Mimi Alikiba tuliongozana kidogo, yani alitoa album yake ikichukua muda mrefu nikatoa kwangu mimi. Ni mtu ambaye alikuwa yuko poa. Tuko pale ndo alikuwa mtu wa kwanza kwanza kupata pesa. Yes, lakini tulikuwa tuna meeting zetu pale za kila Jumapili, kwa tukikaa pale, angalau alhamdulillah nauli mnapata.
Oh, anatoa hadi watu nauli.
Ya angalau nauli mnapata. Yeah.
Safi.
Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye ni poa, tumeishi naye vizuri tu, hakuna shaka. Yeah.
Do, safi sana.
Yeah.
Tuzungumzie EP yako.
Yeah.
Kwa nini umeamua kwanza kuja na EP na sasa hivi uko chini ya nani ama unajisimamia mwenyewe?
Bwana, mimi najisimamia mwenyewe. Najisimamia mwenyewe na kimekuwa kilio cha watu wengi, mashabiki wengi sana. Unajua mimi nimequit muziki, watu hawaelewi kwa nini. Amekuwa tu kimya, Pasha tunampenda, mbona vipi kimya? So nikasema acha nije na EP. Sawa. Niweke ngoma zangu za mahaba tamtamu nzuri ambazo watu wameshazoea kwamba mzee wa mahaba. Yes, ili kama salamu kwao mashabiki. Kama round ya pili sasa tunarudi kwenye game. Yes, baada ya ukimya muda mrefu. Yes. Kwa hiyo EP yangu ina nyimbo 5 na nimechanganya baadhi ya maproducer wawili watatu, kuna Jeff Master, kuna Chozi, kuna AC Black mule ndani na kuna producer Kona. Kwa kuna producer kama wanne wamefanya kazi mule katika zile nyimbo 5.
Okay.
Jeff Master ndo amepata nyimbo 2 kwa sababu Jeff Master yeye ndo alifanya naye Thamani ya Penzi.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye anaelewa sana touch zangu. Yes, kwa hiyo ndio hivyo. Na vijana wametaka kazi niwaletee, mashabiki wametaka, kwa hiyo nimeamua niwaletee EP.
Do.
Yeah.
Nakumbuka kuna kipindi mnaimba pia kuna ile wabana pua hao.
Yeah.
Unaipokeaje unavyosikia mtu anasema bana pua yule au wabana pua wale?
Wabana Pua hiyo kwanza imetokana na watu ambao wana rap. Wakawa wanaona sisi kama tunapiga hela sana. Wakaona sasa ili kutukejeli ile, unajua kutuvunja moyo, mtu anaambia bana pua tu hao. Yaani kutaka mtu kushota thamani. Lakini si kweli kwamba sisi ni wabana pua. Sisi tunaimba muziki mzuri sana, ndio maana tuna mashabiki wengi sana. Yes. Kwa hiyo ilikuwa ni kama battle fulani ya watu wa rap na watu waimbaji. Kwa hiyo wakatafuta kitu fulani, sisi tushambia yapo hip hop ya yuzi. Kwa hiyo wakaona bwana na bwana pua tu hawa. Kwa hiyo ndo imekuwa hivyo, lakini kiuhalisia ni kwamba waimbaji wengi ni wazuri tu. Umeona wako wanaobana pua kwenye sauti zao, lakini waimbaji wengi ni wazuri tu. Yeah. Ndio hivyo.
Okay. Sawa, EP sasa hivi inapatikana wapi?
Bana, sehemu zote inapatikana.
Okay.
Yes. Kwanza ukiingia Instagram yangu pale Pasha Mtepa, kuna link pale iko pale, ukiclick tu pale inakuonyesha nani zangu zote. Utaenda kwenye Audiomack utakutana na EP yangu, ukienda kwenye Boomplay EP yangu ipo, ukienda YouTube EP ipo. Kwa hiyo na sehemu zingine itaendelea kupatikana. Yeah. Na hata ukikutana mimi popote pale mtaani nakupatia tu. Yeah.
Unazo kwenye kopi pia?
Siko kama kopi za kuuza. Yes, niko nazo tu katika nani soft, kwa ukija tu kama unataka kwenye simu nini nakupatia tu. Nasambaza tu upendo, nasambaza nyimbo zangu watu waweze kufurahi, waweze kuenjoy muziki mzuri. Anaweza kununua, ananunua, anataka kusikia ladha, atasikia ladha. Yeah.
Kuna mahali ulifanikiwa kujenga?
Nyumba ya kuishi? Hapana, bado.
Gari hizo najua ulishaendesha sana.
Nishazimiliki sana.
Mpaka sasa hivi bado ama ndo kuna mtu alisema Mika Wema.
Nini?
Kiuchila alisema Mika Wema.
Kwamba gari. Mi gari nabadilisha kila siku tu. Yeah. Kwa sababu nikwambia mimi nimefanya sana biashara ya kuuza magari.
So issue yani.
Kwa hiyo unaweza ukaona na gari wiki hii, wiki ijayo usinikute na gari.
Uka umeuza.
Yes. Kwa sababu nishaingia kwenye system.
Okay.
Kwa hiyo kwangu ni chombo tu cha usafiri. Nikiona naweza kwenda boda boda sehemu nyingine naenda. Yes, nikiona naweza kwenda na usafiri fulani naenda. Mimi sinaga shida.
Okay.
Naishi maisha yote yale. Yeah.
Atajiuliza shabiki, Pasha alishikaga hela sana, kwa nini hakujenga? Hawaikuwa kipaumbele chako.
Mimi sikushika hela. Sikushika hela.
Kweli?
Yeah. Mimi sikushika hela katika muziki wangu.
Ni soa ikuuza.
Na sio iluzi, lakini sikushika hela.
Kweli hela ilienda yote kwa management.
Yeah. Yaani hela ambayo mimi nilipata kwenye Niso, si hata milioni 2 haifiki.
Kweli?
Yeah, sisi nakwambia.
Ilikuwaje?
Yes, ilipokuja mara ya pili ikawa inapungua za 500,000, ikaja sio mara za 400,000. Kwa hiyo kijumuisha yani haiwezi kuzidi milioni 2.
Oh.
Na ndo hasa kitu ambacho kilinifanya sana nikasema okay, nimetumia nguvu kubwa sana, albamu yangu na nyimbo 14. Yes, nimefanya unyama sana mule. Okay, ngoja nikimbie mchaka mchaka mwenyewe. Yes, kwa hiyo nikaanza sasa kufanya harakati zangu za mashow na nini na nini na nini. Yes.
Kwa unataka kuniambia kwa lugha nyepesi, yani management ulikuwa uielewi kwenye utendaji hasa kwenye hizo issue zako.
Unajua sitaki kuitupia lawama management. Naweza ikatupia lawama kwa msambazaji. Management tunakaa mezani, album hii hapa tunapeleka. Anapeleka boss, anachukua nani karatasi za picha zile, mnakuja kuunga mihuri.
Mnahesabiana ziko 1000, unagonga mihuri, zinarudi kiwandani, wanapack, zinaenda kuuzwa. So kila kitu kiko kwenye macho. Yes. Ila mwenye kiwanda ndo anajua kama ngoma kopi 1000, ina maana akifyatua 10,000 wewe unajua. Uende kukagua kiwandani, huwezi kwenda store, huwezi kufanya kitu chochote. Na ndio maana hata si mimi tu, watu wengi hata waliacha kutoa album kwa sababu ni biashara ambayo kama iko gizani. Yes, wewe unauza, unaona unauza sawa, lakini kuna sehemu ambayo wewe huwezi kufika. Yaani wewe utaishia tu kumpelekea kazi pale ile master yako, atatengeneza ile artwork ya cover na nini na nini fresh, atakupa pale, mtagonga mihuri, basi ngapi kadhaa mna sign. Okay, kopi 2000. Okay, poa, hazina shida. Okay, tunaongeza sokoni. Zikisha atakupigia simu tena uje kusaini zingine. Umenipata? So mwisho wa siku ni biashara ambayo kiwanda anacho yeye, soko wateja nao yeye. Wewe unasikia tu bwana wa Kenya wamekuja kununua mtu, kwa sababu mtu anatoka Kenya, anatoka Burundi, anatoka Kongo, anakuja kununua nani mzigo.
Wewe huko ni promo tu.
Na kipindi kile ilikuwa ni lazima uje kufuata mzigo huko huko. Kwa sababu sasa hivi si unaingia tu kwenye mitandao una download mzigo. Zamani mali alikuwa anakuja huko. Sasa mtu anatoka Kongo aje kuchukua kopi 200, sio kweli. Anachukua mzigo wa kutosha. Mwingine anatoka Rwanda, anatoka wapi?
Okay.
Mwingine anachukua mzigo anapeleka Ulaya anaenda kuuza. Lakini sasa unakuta msanii hupati chochote. Ndio maana watu wengi sana wakakataa kufanya biashara na Wahindi.
Do.
Yes, kwa miongoni mwa watu ambao walikataa ni mimi. Kwa hiyo ndio maana nasema siwezi nikatumia lawama kwa management yangu kwa sababu nilikuwa nafanya kazi bega kwa bega. Lakini tukishamaliza na management yangu kazi inaenda kiwandani. Huko mimi siko. Sina kitu ambacho naweza nikamonitor nikajua kwamba kuna moja mbili tatu imefanyika tofauti. Yes. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi sikupata matunda ya albamu yangu ni So.
Do.
Nilipokuja kupata akili kusema kabla ni So haijachuja acha nipige show, ndio kitu ambacho nashukuru kinisaidia Mungu. So na hiyo ndio ilikuwa mwisho wa kuelewana na management yangu. Ambia sasa tumekubaliana bwana, kwenye album tunachukua asilimia kadhaa, kwenye show asilimia kadhaa. Lakini show unapiga show mwenyewe kimpango wako. Kaambia mzee, ngoma inashachuja, albamu sielewi. Show za management zinataka milioni ngapi? Alafu mimi tena nadewa kodi ya nyumba, nadewa hiki, nishakuwa star, watu wanataka nione katika maisha fulani nafanyaje? Acha nipige show zangu za njaa. Lakini mwisho wa yote tunaishi vizuri, tuna bosi wangu wa mwanzo, hatuna shida. Tuko vizuri. Yes, hata kazi zangu nampa anasambaza, tunaishi vizuri tu. Yeah, hatuna tatizo.
Do.
Kwa sababu alinielewa. Yeah. Kwa hiyo mtu anaweza kusema sio hajajenga, hajafanya hivi, hajafanya hivi, hajafanya hivi.
Okay.
Lakini pia mimi sipendi sana maisha yangu binafsi kuyaweka sana kwenye, yani kuchanganya na muziki wangu. Yani mambo ya familia, mambo si hiki nimechuma hiki, nimechuma hiki.
Watu waende na wewe.
Umenipata? Yes, kwa hiyo watu wajue tu bana mimi nyumba sina. Yes, ndio hivyo.
Ila umeoa.
Hiyo tu ya sitaki kuizungumzia. Yaani sitaki, kwa sababu unajua ngombe kitu kimoja. Umeona maisha nayoishi mimi, niko free sana.
Unaweza ukakatiza mahali afu watu wasisanuke fulani mpaka mtu akuangalie vizuri, si fulani huyu.
Yes, lakini pia hata mtu akisanuka niko low key, sina mambo mengi. Yaani mtu anaweza akanikuta hata labda nimepanda hata daladala. Lakini asishangae, sio mtu wa tambo nyingi, kwa sababu mipira nishasukuma sana. Sina tatizo.
Nakuelewa.
Yes, kwa hiyo naishi maisha yote.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ndio maana sitaki kuchanganya muziki wangu, naacha watu wafuate tu sanaa yangu, sitaki kuchanganya vitu vingine. Watu wengi wanakosa uhuru mzee. Kuna wakati mzee mpunga unakata unashindwa kuishi maisha chini. Kuna sehemu fulani huwezi kukatiza mzee. Sasa kwa nini maisha yako uwe mtumwa wa watu wengine? Kuwa free na maisha yako, ishi maisha yako mwenyewe fresh. Usiishi maisha ya mtu mwingine kwamba fulani atanitazama, mtu atafanya hivi. Sawa, kwenye mziki unatakiwa umaintain brand yako ya biashara, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukaviepuka kuchanganya na biashara yako, ukaishi poa tu. Yes, ndio maisha ambayo nimechagua mimi.
Very nice. Umejipangaje na hii hapa sasa hivi mitandao ndo mingi na ndo inakupush. Wewe umejipangaje?
Yes, kikweli nilichelewa kidogo kuingia katika hii dunia ya kwenye mitandao. Yes. Kwa maana kuwa na followers wengi na nini na nini, umenipata, kwamba nikiweka kazi yangu tu kila mtu raia ataweza kujua. Ndio tunakuja hivyo. Yes, unajua zamani kidogo tulikuwa tuko nyuma, yes, tulikuwa na kaushamba ushamba fulani. Yes, lakini sasa hivi naona ndio tunaenda katika dunia hiyo kwa sababu ndio ulimwengu umehamia huko. Kwa hiyo nimejipanga vizuri sana, kama nilivyokuambia mzigo wangu unapatikana katika hizo platform zote. Umenipata bwana. Na watu wengi yes, wananipa comment, wananiambia bwana EP yangu kali, wamependa, walimisi muziki mzuri, walishachoka makelele. Unajua hapa katikati kuna makelele yamepita mingi sana muziki, umeelewa? Yes, kwa hiyo wamemisi muziki mzuri. So tunarudisha muziki mzuri, watu wapate kusikia ladha Yes, wapate kusikia nyimbo tamu. Na mimi nyimbo zangu huwa zinaishi mzee.
Najua.
Yaani mimi nikiandika nyimbo inakuwa inaishi. Yaani ukisikiza ni so leo unaweza kusema ah, hii ngoma bwana bado ya moto. Lakini ngoma ina miaka 10 na kitu. Ukisikiza Hidaya bado mule mule. Ukisikiza Thamani ya Penzi sasa ndio kana natimiza miaka 10 2022. Nimetoka 2012. Ni bado ya moto kutokana na namna yangu ambavyo naandika. Kwa nataka kuonesha vijana kwamba okay, mambo yanafanyika hivi. Yeah.
Okay. Kwenye EP hizi ngoma 5, ipi ambayo inapokea sana comment nzuri?
Yeah. Yeah. Dede.
Dede.
Yeah.
Kwa nini?
Nyimbo ya 4. Idede. Kuna maneno fulani ambayo nimeyatumia ya usasa zaidi. Yes. Alafu iko style fulani katikati, R&B, R&B, nataka kama afro fulani. Yaani nimechanganya katikati. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanaipokea vizuri. Alafu nimeimba sana humo. Yaani sana. Yeah, hata producer S Black, respect kwake, amefanya mixing kali sana. Yes, S Black ndo amefanya nyimbo ya Lord Music ile ya nani ile ya Kubali. Yes. Kwa hiyo ni producer ambaye yuko vizuri kwa sasa na sound hiyo ndo vijana ambao wanaipenda sasa hivi, na ndio maana nimeona comment nyingi sana kwamba bwana Mdude, dude kali, dude kali. Yaani kuna nyimbo tatu. Yes, kuna hiyo Dede ndio inaanza kwa kupendwa, alafu kuna ngoma nyingine inaitwa Umening'arisha ya mwisho ya tano, alafu kuna nyimbo ya pili inaitwa Najutia. Hizo ngoma hizo I say dunia itasema yenyewe. Twende nazo tu.
Nimejaribu kuitafuta ni so kwenye YouTube yako sioni.
Bana ni so ipo tu katika labda audio nani katika nani? Katika Boomplay ipo katika nani Best of Pasha. Yes, Best of Pasha kwenye Boomplay utaikuta pale.
Kwa nini haipo kwenye YouTube?
Kwenye YouTube channel yangu ipo video, lakini nimeiposti haina muda mrefu, na kama miaka miwili tumeposti, lakini ni so imetoka muda mrefu. Unajua miaka ya nyuma tofauti iliyopo ni hii. YouTube channel yani ilikuwa msanii kuwa na account ilikuwa sio issue. Yani tulikuwa tunafuata mfano labda Millard Ayo na account ambao wanaposti habari zake. Kwa hiyo watu wengi wanaitembelea. Kwa hiyo ili nisambaze kazi yangu, kwa unaenda tena naambia bwana baba nipostie kwenye account yako.
Unapeleka kule. Ni uploadie.
Tena hela nampatia kabisa. So zamani nilikuwa napeleka kwa si wapi si wapi kwa DJ Choka kwa kina nani. Ndio watu ambao tulikuwa tunatumia kusambaza hizo kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunafurahia kuona nyimbo zetu zinapostiwa kwenye account zingine. Kwa maana kazi ilikuwa ndo zinasambaa kwa mtindo huo.
Nakupata.
Lakini sasa hizi imekuwa ni deal. Mtu ana wewe vipi mbona unapost kitu sio cha kwako?
Ukipeleka huko.
Wewe una haki gani hii kazi yangu? Umenipata? Kwa hiyo mambo yamebadilika sana. Kwa hata usishangae kuona hiyo ni sio kwenye account za watu wengi, na iko katika account za watu wengi. Yaani hapo ukifungua hapo unaweza kusema hata account 10,000. Watu wamepost huko Kenya, huko wapi Burundi, watu kibao Bongo hapa hapa wamepost.
Nimeona ya.
Umenipata? Na mimi nasema family in life kwa sababu wakati huo nilikuwa nafurahia. Kwa nini sasa nichukie? Kama ilinipa matunda kwa wao kufanya hivyo. Walinipa support kusambaza kazi yangu. Kwa sababu watu wa Ulaya wangetusikiaje sisi? Watu kwenda kufanya show Marekani, wanaenda kufanya show Uingereza, wapi wapi. Walikuwa wanadhani kazi kwa wanasikiaje?
Kwa sababu ya hiyo.
Humo humo kwenye mitandao. Kwa hiyo ilikuwa inatusaidia sisi, yeah. Ilikuwa inatusaidia sisi. Nilisikia siku moja Midoge alikuwa analalamika kuhusiana na bwana mimi nyimbo zangu zimesambaa sana kwenye mitandao huko lakini sipati chochote. Yes, ni kweli hupati chochote. Lakini kwa wakati huo zilivyosambaa ilikuwa inakupa kitu. So unaweza ukatafuta engo nyingine tu. Unaweza ukaandika lyrics, ukapost kazi nyimbo zako, ukapata kitu. Unaweza ukafanyia tu studio, ukarekodi na nini na nini videos, ukapost nyimbo zako fresh tu, unaweza ukafanya kazi vizuri tu. Kama ulipata pesa kwa engo ile ambayo unaona sasa hivi si haina maana, unaweza kutumia njia ambayo unaona sasa hizi itakuwa ni nzuri kwako. Yeah.
Nice. Wakumbushe akaunti zako zote ili waweze kukufuata.
Okay, niko Facebook, Instagram, Boomplay, niko Audiomack, kote huko andika Pasha Mtepa.
Okay.
Pasha Mtepa, mambo yote utakuta hapo. Yeah.
Bana, imekuwa kinyamwezi sana.
Yeah, respect.
Mimi nimefurahi sana kupata chance na wewe. Tunasubiri tu tuone EP itaendaje huko sokoni.
Yeah. Yeah, inshallah itaenda vizuri na raia wataendelea kufurahia, na nachoambia ni kwamba ukimya ambao walikuwa wanauona saizi hakuna tena.
Okay.
Yes.
Safi.
Mwenyewe mwenye muziki wangu ndo nimerudi.
Umerudi Mtwara yako.
Yes. Yeah, kabisa.
Kusini.
Yeah.
Bana, kama ulivyomsikia mtu wa kusini ndo karudi hivyo mwenye muziki wake. Ameachia EP na ngoma 5 na humo ndani kuna maunyama mengi ametuahidi ambayo ameyafanya. Ukisikiliza utaenjoy na utaishi nayo. Hii hapa ni Ayo TV, mimi ni Vido, yule ni Pasha na aliko nyuma ya kamera anaitwa Cartoons TZA. Enjoy.